Haleluya, haleluya. Tutajifunza somo lenye kichwa nguvu ya sadaka. Tumekuwa tukitoa sadaka mara nyingi sana. Halo. Mambo ya Mungu yanataka ufahamu.
Mm.
Bwana asifiwe. Ndio maana tunataka sana kujifunza. Tunakusisitiza kusoma neno. Tunakusisitiza kufika kwenye ibada mara kwa mara.
Mm.
Na tunakusisitiza kufanyia kazi.
Mm. Amina.
Unapokuwa unatoa sadaka ukiwa unafahamu unachokifanya, ndio unapokea zaidi kuliko unapokuwa unatoa sadaka kwa sababu ni kipindi cha watu kutoa sadaka.
Mm.
Halo. Bwana akupe kuelewa hayo katika jina la Yesu.
Amina.
Bwana akupe kuyafahamu hayo katika jina la Yesu. Nguvu ya sadaka. Angalia Mwanzo 4. Mwanzo 4. Mstari, nianze mstari wa 3. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Sema sadaka kwa Bwana. Hapo ndipo tunaona mwanzo wanadamu walipoanza kumtolea Bwana sadaka, sawa sawa na rekodi za Biblia. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Hapa kulikuwa na mkulima na mfugaji. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Halo?
Mm.
Ha. Huyu alileta wanyama na huyu akaleta mazao. Sasa baadhi yao waliposoma mstari huu wakafikiri kwamba Mungu hapendi mazao,
Mm. Mm.
anataka tu wanyama, na ndio maana hakukubali mazao. Amina wapendwa, sio kweli.
Amina.
Bwana asifiwe. Sio kweli.
Mm.
Mungu anapokea sadaka zote.
Mm.
Umtolee Mungu kile ambacho uko nacho.
Mm.
Huyu alikuwa ni mfugaji, akamtolea alicho nacho ni nini? Ni wanyama. Huyu alikuwa ni mkulima, alicho nacho ilikuwa ni mazao, akayapeleka sadaka.
Mm. Mm.
Lakini kulikuwa na tofauti kati ya hawa watu wawili ambao walikwenda kumtolea Mungu sadaka.
Amina.
Halo?
Mm.
Mmoja alikuwa ni mcha Mungu, alitoa kwa moyo. Bwana asifiwe. Na mwingine alitoa tu. Halo? Kwa nini tunatoa sadaka? Sadaka ina sehemu gani katika maisha ya mtu?
Mm.
Sadaka yoyote inayotolewa na mtu inashughulika na maisha ya mtu mwenyewe.
Mm.
Kazi kubwa ya sadaka ni kuyahudumia maisha ya mtu.
Mm.
Bwana asifiwe.
Mm.
Kazi kubwa ya sadaka ni kuhudumia maisha ya yule anayeitoa. Kwa hivyo unapokuwa unaitoa sadaka, ile kazi yake sio tu kwamba Mungu inafanya kazi ya Mungu, lakini hasa kwanza inashughulika na wewe.
Amina.
Haleluya. Hapa tunajifunza katika mwanzo kabisa wa utoaji wa sadaka zetu. Bwana asifiwe. Tunapokuwa tunaendelea kwenye masomo haya, tutaangalia tofauti tofauti za sadaka. Lakini tunajifunza dhahiri kabisa kwamba kumbe katika kutoa sadaka kuna ambao sadaka zao zinakubaliwa na kuna ambao sadaka zao zinafanya nini?
Atukubali.
Zinakataliwa.
Mm.
Haleluya. Zinakataliwa. Na yule aliyekubaliwa alitoa kitu chema. Bwana asifiwe. Alifanya vema. Ujue Mungu anapenda vitu vyema. Kama wewe unapenda vitu vizuri, Mungu anapenda vitu vizuri ambavyo vinastahili wewe hata kuzidi.
Mm.
Bwana asifiwe. Ndivyo alivyo. Wengi wametoa sadaka sana, ya imekuwa ni maisha yao ya sadaka, ibada, kutoa tu sadaka, lakini hazikuwa na matokeo makubwa kwao, kwa sababu wametoa tu kwa sababu wanatakiwa kutoa, lakini hawakutoa vitu ambavyo Mungu anaweza kusema kweli sadaka hii ina nafasi. Bwana akusaidie katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Hebu nisome mbele uone kwamba sababu ni nini. Nianze mstari wa 5. Bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akamkadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali. Unasikia? Unaona neno hili? Kama ukitenda vyema hutapata kibali. Huyu mtu hakutenda vyema.
Mm.
Mungu anasema kama ukifanya vizuri sitakukubali, hutapata kibali mbele zangu.
Mm.
Hujapata kibali kwa sababu ukitenda vyema.
Mm.
Halo? Lakini anasema usipotenda dhambi iko.
Mm.
Usipotenda vyema dhambi iko, inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe.
Mm. Mm.
Haleluya. Kama usipotenda vyema kwa habari ya sadaka, kuna dhambi inayokutega nayo inakutamani, iko mlangoni, inakufuata.
Mm.
Halo, iko mlangoni. Mlangoni au malango ni sehemu ya muhimu sana katika maisha ya mtu.
Mm.
Halo, mahali fulani unapofanya maamuzi ya msingi yanakuwa ni malango.
Mm.
Mahali panapopitia baraka zako yanakuwa ni malango.
Mm.
Halo, mlangoni ni sehemu ya mahali ambapo unaweza kupata ushindi, inakuwa katika mlango.
Mm.
Sasa pale ndio dhambi imekaa.
Mm.
Mungu akusaidie kuelewa katika jina la Yesu.
Amina.
Haleluya. Iko tayari kukukamata, usisogee mbele. Kwa nini? Kwa sababu ya sadaka. Bwana akusaidie katika jina la Yesu. Mwambie mwenzako Bwana akupe kuelewa hili. Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Ndio sadaka yake haikukubaliwa. Mwambie mwenzako kuna nguvu katika kutoa sadaka.
Una
Nataka nikuonyeshe kitu cha muhimu sana ambacho kitabadilisha maisha yako kabisa kabisa, na muonekano wako, hali yako kiroho na kimwili haitakuwa kama ambavyo ilikuwa huko nyuma. Halo?
Amen.
Watu leo, kuna watu ambao wanatembea katika namna za tofauti kabisa za maisha. Kama ni baraka za kiroho ni baraka kweli, au kama ni za kimwili ni baraka kweli kweli. Siri kubwa ya maisha yao ilikuwa ni sadaka ambayo wewe pia unaweza kuitoa.
Mm.
Bwana akusaidie katika jina la Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Angalia siri hii. Unapokuwa unatoa sadaka, sadaka inaziunganisha mbingu. Halo?
Mm.
Katika tendo la utoaji unaziunganisha mbingu na mahali pale. Bwana asifiwe. Sadaka inamfanya Mungu ashuke aje kudumu. So mahali popote unapotoa sadaka, malaika hushuka kupokea.
Mm.
Kwa hiyo yule bwana aliona mazao yake hayakuchukuliwa, moto haukushuka kwake, lakini kwa mwenzake ulishuka sababu alifanya nini.
Mm.
Halo? Sasa haina maana kwamba mazao hayakubaliwi.
Mm.
Leo hii kuna malimbuko na sadaka zingine ambazo hata mazao inakubaliwa.
Mm. Mm.
Unaelewa hapo? Bwana asifiwe.
Amen.
Gideon alipokuwa ametoa sadaka katika madhabahu, amemwita Mungu kwamba nataka nijue, nataka nifanye nini? Nataka nijue katika Waamuzi, nataka nijue kama ni wewe unayesema nami au la. Halo, maandiko yanasema nini? Malaika wa Mungu akamdhihirishia Gideon kwamba mimi ndiye.
Mm.
Bwana asifiwe.
Mm.
Angalia Waamuzi, angalia kitabu cha Waamuzi, Waamuzi 6 mstari, nianze mstari wa 20. Naye malaika wa Mungu akamwambia, itwae nyama na mikate isiyotiwa chachu uiweke juu ya mwamba huu, ukaumwage huu mchuzi. Akafanya hivyo. Ndipo malaika wa Bwana akanyosha ncha ya fimbo ile iliyokuwa mkononi mwake, akaigusa ile nyama na ile mikate, moto ukatoka mwambani ukaiteketeza ile nyama na ile mikate. Malaika wa Bwana akaondoka mbele ya macho yake. Gideon akaona ya kuwa ni malaika wa Bwana. Gideon akasema, ole wangu e Bwana Mungu, kwa kuwa nimemwona Bwana uso kwa uso. Halo, kwamba naweza kufa sasa, naweza kufa sasa. Kwa hiyo malaika wanashuka kupokea sadaka. Mahali popote unapokuwa unafanya tendo la kutoa sadaka, malaika hushuka na kuja kupokea. Si unaelewa? Kapu hili la sadaka linakuwa chini ya utawala wa malaika. Si unaelewa? Kazi ya Mungu inakwenda kufanya Lakini malaika ndio wanaohusika hasa na kapu hili la sadaka. Kwa sababu moja ya kazi ya malaika katika kuwahudumia watu wanadamu, sawa sawa na Waebrania inavyosema kwamba moja, kwamba hawa ni roho watumikao.
Amina. Amina.
Malaika wanahudumu katika maeneo ya fedha.
Mm.
Unaelewa?
Amen.
Wanakuhudumia katika maeneo ya nini?
Ya fedha.
Ya fedha. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni huduma yao. Bwana asifiwe.
Amen.
Na utawaona wakikuhudumia kama unaelewa, kama unaufahamu. Unaweza usiwaone kama hujajua kama malaika kumbe wako kwa ajili yako kuhudumia kuhusu fedha. Bwana atusaidie katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya. Nikupe mfano mdogo. Mtumishi mmoja wa Mungu alikuwa anasafiri. Anatoka mahali anakwenda mahali. Anatoka kwenye utumishi. Akiwa anakwenda kupanda mabasi, kumbe yuko nyuma ya wakati, hajui nauli zimepanda mara mbili.
Mm.
Akiwa anafika pale na mizigo yake imechoka, wanamwambia mzee, mbona hii hela sio nauli yetu hii bwana. Sasa mimi nasema hapana, mimi nina hii, sema bwana, haiwezekani, hii ni ndogo sana. Akawa amewekwa pale, amesimama anashangaa, sasa ninafanya nini? Wakati anashangaa shangaa, anasema mara akatokea mtu, akatokea tu mtu. Akamwambia, nyie mbona mnamwacha huyu? Chukue. Huyu anaitwa fulani, anatoka sehemu fulani, ni mtumishi wa Mungu. Pale alipo pesa zote hana. Amefanya hivi na hivi na hivi, pale ana shilingi fulani tu mfukoni. Hello. Anaelekea sehemu fulani, anataka mchukueni. Wakasema njoo njoo njoo, wakachukua mabegi, wakapakia, sawa sawa.
Amen.
Akasema asante, akashukuru, akapanda. Wakati anapanda akasema lakini huyu mtu aliyetokea kunisaidia yuko wapi? Hayupo. Hivi ni nani anayejua jina langu? Anajua mpaka ninapokaa, mpaka nyumba, mpaka mtaa. Hana. Anajua mpaka yeye aliyoko mfukoni mwangu. Tunaelewa? Kweli. Mpaka pesa iliyoko mfukoni mwangu ameitaja, anajua iliyoko. Anajua mpaka nilivyomshika, anajua mpaka mahali ninapotoka. Huyu ni nani? Akajua ni malaika wa Bwana. Bwana asifiwe. Alikuja kumsaidia ili aweze kufanya nini?
Kusafiri.
Afike nyumbani.
Mm.
Haleluya, haleluya. Malaika wanajihusisha sana sana katika maeneo ya fedha. Kama unataka utembee na malaika kuona kukuhudumia, hakikisha unakuwa mwaminifu na Mungu katika maeneo ya fedha.
Amina.
Kama katika maeneo ya fedha mwaminifu, huduma malaika hutaiona. Utaona huduma za mapepo.
Mm.
Watakusumbua usiku, watakusumbua mchana. Halo? Fedha, ndio zako fedha. Mwambie kuwa mwaminifu katika fedha. Kuwa mwaminifu katika fedha. Haleluya, haleluya. Mungu akashuka akasema na Kaini. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya.
Amen.
Sadaka ina nguvu ya kumfanya mtu aweze kuwasiliana na Mungu. Kuna mahali pengine umetafuta Mungu hujaona, sadaka. Simona aliyeshuhudia asubuhi leo mambo aliyofanyia Bwana makubwa, alifanya nini?
Mm. Mm. Sadaka.
Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya.
Mm.
Haleluya, haleluya. Bwana akupe kuelewa katika jina la Yesu.
Amina.
Bwana akuimarishe katika jina la Yesu. Akusimamishe katika jina la Yesu. Akufunulie siri hiyo katika jina la Yesu Kristo. Nataka nikwambie, nimemuona Mungu katika namna ya ajabu sana katika sadaka. Mimi nashukuru Bwana nilifungua kwenye eneo la utoaji. Sina kusita sita. Halo? Ninapotoa natoa kweli, sina kusita sita. Nimekushuhudia kwa somo moja kwamba nimekwenda mahali, nina pesa hiyo nao mfukoni, ndio nikatoa hiyo ndio na narudi vipi nyumbani. Wakati natoka natokea mtu anasema mtumishi ananipa pesa. Na ile baada nyingine natoa hiyo hiyo. Mwisho alitokea mtu akanichukua na gari mpaka nyumbani.
Mm.
Amen.
Na akanipa na pesa nyingine akasema na hizi na hizi zitakusaidia kuziangalia ni kitu cha fedha. Sababu nikasema nitarudi vipi nyumbani sasa hivi? Hela tu ndio hii. Sasa hapa itakuwaje? Ndugu yangu, hiyo ndio maana ya kuamini, ndio maana ya imani. Mwamini Mungu tu. Mwamini Mungu tu. Bwana asifiwe. Nitafanyaje sasa hivi? Mazingira yatakuwaje? Mwamini Mungu.
Amen.
Ndio ninajaribu, pesa hazitoshi, nataka nifanye hivi, nitafanya. Mwamini Mungu.
Amina.
Leo Mungu akufundishe kuamini katika jina la Yesu. Mungu akufundishe kuamini katika jina la Yesu. Haleluya. Sadaka, sadaka, sadaka. Mahali popote tunapokuwa katika ibada au tunapokuwa katika madhabahu, Tunaiunganisha madhabahu na sadaka. Hello? Nyakati wa kwanza, angalia Nyakati 21 mstari wa 26. Nyakati, Mambo ya Nyakati wa kwanza 21. Kisha Daudi akamjengea Bwana madhabahu huko, akatoa sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani, akamlingana Bwana, naye akamwitikia kutoka mbinguni kwa moto juu ya madhabahu hiyo ya sadaka za kuteketezwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Daudi akamlingana Bwana, akamlilia, akaweka madhabahu, akaweka sadaka, akamwita Mungu.
Mm.
Bwana akashuka kwa moto.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Akaichukua sadaka yake. Haleluya. Hiyo ndio kazi ya Bwana.
Amen.
Sadaka inapokuja hapa sio ya Mungu, ni ya Bwana. Na ndio maana hata taratibu za kazi za sadaka huwa zinakuwa katika mpangilio wa Mungu mwenyewe.
Mm.
Halo?
Amen.
Unaweza kusema mtumishi, sasa hii ifanye kazi hii, ukashangaa hata jinsi imeondoka vipi?
Mm.
Kwa nini? Kuna wanaoibeba sadaka, malaika wako wanaiongoza, wanaipeleka inapotakiwa kufanya kazi.
Mm.
Bwana akusaidie katika jina la Yesu. Daudi alimlilia Mungu kwa sababu watu walikuwa wanakufa kutokana na dhambi ambayo aliifanya Daudi.
Mm.
Halo? Jamii ya Israeli ilikuwa inateketea. Mungu akaridhia maombi yao, akasikia kilio chao kwa sababu walitoa sadaka. Mwenzako tuko wote, mwenzako yanakuelea hayo. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya. Mwambie zako sadaka zinamfanya Bwana akumbuke na kutimiza ahadi zake kwetu.
Amen.
Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Tumeahidiwa. Kitabu cha Biblia kina ahadi nyingi njema kuliko unavyofikiria.
Mm.
Na watu wamekuwa wakiwaza kila siku, hizi ahadi tunazisoma kila siku, mbona tuzioni katika maisha halisia? Lakini nataka nikwambie, kila kitu kinataka elimu. Kuna elimu kabisa ambayo inaweza kusaidia kuving'oa vile vilivyoko mle vikujie katika maisha yako.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kila kitu ni katika mpangilio.
Amina.
Katika utumishi huu nimejifunza mambo mengi, kwamba ukitaka umuone Mungu, tembea katika ustadi.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amina.
Nenda na kanuni. Usifanye tu kwa sababu unaweza kufanya.
Mm.
Usiombe kwa sababu unaweza kuomba. Neno la Mungu linasema nini? Lishike kama lilivyo, lipeleke. Mwambie Mungu kama neno lako linavyosema, kama katiba hii inavyosema, kama mwongozo huu unavyosema, mimi nakuja mbele zako nasema nataka hiki, nataka hiki, utaona.
Mm. Mm. Amina.
Mungu anaangalia neno, haangalii machozi mengi.
Mm. Mm.
Waingie na machozi. Naomba Bwana mwanangu akae upande wa kushoto na mwingine akae upande wa kuume. Yesu akamwambiaje? Naomba vibaya.
Vibaya.
Haleluya.
Amen.
Wakasema hapana, tunakuomba basi. Unaomba vibaya. Ninaangalia neno.
Mm.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya. Amesema nanyi mtajijaribu kwa njia hii muone, Malaki 3:8.
Mm.
Kama mimi sitawafungulia madirisha ya mbinguni, hata isiwako nafasi ya kutosha au la, mkanijaribu kwa njia hii. Hamna mahali Mungu amesema mjaribu. Sasa kwa njia ya sadaka mkanijaribu muone kama mimi sitafanya. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya. Mkanijaribu kwa njia hii muone kama mimi sitafanya. Na ndio maana wengi wanaojitoa hata kuwasaidia watu wasiojiweza, Mungu anawakumbuka kwa namna moja au namna nyingine.
Mm.
Bwana akupe kuelewa katika jina la Yesu. Wafalme wa Kwanza 6 mstari wa 9 mpaka mstari wa 13 pale. Basi ndivyo alivyoijenga nyumba akaimaliza. Akaifunika nyumba kwa boriti na mbao za mwerezi. Akavijenga vyumba mbavuni mwa nyumba yote kwenda juu. Kwenda juu kwake kila moja kulikuwa mikono 5, vikaiegemeza nyumba na boriti za mwerezi. Hizi boriti za mwerezi zilikuwa ni mbao za maana kweli kweli. Halo? Neno la Bwana likamjia Sulemani. Sema neno la Bwana likamjia Sulemani
Neno la Bwana likamjia Sulemani.
kusema, haleluya, katika habari ya nyumba hii unayoijenga, kama ukienda katika sheria zangu na kuzifuata hukumu zangu na kuzishika amri zangu zote na kwenda katika hizo, ndipo nitakapolithibitisha neno langu kwako nililomwambia Daudi baba yako, nami nitakaa katikati ya wana wa Israeli, wala sitawaacha watu wangu Israeli.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amina.
Sulemani alikuwa mwaminifu kufanya kwa ajili ya Bwana.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Alipofanya ndipo neno la Bwana likamjia Sulemani. Sulemani, wewe ni nani?
Mm. Bwana.
Unataka kusikia sauti ya Bwana? Lazima uifahamu siri. Bwana asifiwe. Neno la Bwana likamjia Sulemani, Sulemani, kwa habari ya nyumba hii uliyonijengea mimi, asema Bwana, nitatimiza yale niliyoahidi kwa baba yako Daudi juu yako na juu ya Israeli. Kama ukienenda katika uaminifu huu, usiende mkono wa kuume wala mkono wa kushoto, ukifuata katika haki zangu, katika sheria zangu, katika hukumu zangu, katika maagizo yangu, nitafanya, nitakaa na wewe, nitakaa na Israeli.
Mm.
Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Mungu ameahidi ahadi nyingi katika maandiko haya, lakini ahadi hizi zaweza kuwa dhahiri kwako pale ambapo utakata neno hili, lakini pia utafanya kitu kwa ajili ya Bwana. Unapofanya kitu kwa ajili ya Bwana, unamfanya Mungu aamke kwenye kiti aseme, nitafanya yale niliyoahidi kwako na hili na hili na hili kwa ajili ya kitu hiki ulichonifanyia mimi, asema Bwana. Bwana akusaidie katika jina la Yesu. Bwana akuimarishe katika jina la Yesu. Bwana akutokee wewe kama ulivyotokea Sulemani katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Wangapi wako tayari kutokea kama Sulemani? Haleluya, haleluya.
Amina.
Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Wakati fulani nilikuwa mbali Mtwara. Nikakaa huko, nikawa nasafiri safari za masomo, nikasoma huko Tanga sekondari, tena nikasoma huko tena Mtwara, nikapita hivyo na hivyo. Lakini nikiwa mbali na kanisa, Bwana alinipa senti fulani mkononi. Haleluya. Zile senti zilikuwa ni nyingi, naweza kufanya kitu. Wakati narudi nikasema sasa ile mipango yangu ile nilikuwa naipanga ndio nifanye. Bibi ikaniambia, unafikirie kama utaanza mpango huo na Bwana? Hello. Lakini nikwambie zile senti nilizichukua zote nikazipewa kwa Bwana. Nilikuwa kama mtu ambaye ninachekesha fulani. Lakini nataka nikwambie hivi leo Mungu alivyonifikisha ni kwa sababu ya senti zile. Baada ya pale kwanza ufahamu wangu ukageuzwa. Unaelewa?
Mm.
Unaelewa? Nilikusanya zaka, sadaka na kila kitu. Kwanza, yani ule ufahamu wangu kwa habari ya maisha uligeuka. Nikawa na maono mapya. Amina. Nikapata connection mpya. Bwana asifiwe.
Amina.
Katika mazingira mapya, Bwana asifiwe. Uwezo wangu wa kusema na Mungu ukabadilika. Haleluya. Hata neno ninapolisoma ninaliona neno vile lilivyo.
Mm.
Haleluya. Unajua nilibadilika nikajua kwamba nimebadilika.
Amina.
Unajua unaweza ukabadilika na ukajua kwamba umebadilika. Yaani sio mpaka sasa mbona tunakuona, yaani wewe mwenyewe unajiona
Amina.
sasa ninaona. Haleluya. Nilibadilika nikajua kwamba nimebadilika.
Amina.
Nikatembea katika viwango vipya, nikapata maono mapya makubwa sana sana ambayo mengine mpaka leo yako katika utendaji.
Amina.
Bwana asifiwe. Na mengine inaelekea.
Amina.
Mungu akanionyesha mambo makubwa kuhusu maisha yangu, makubwa kuliko ninavyoweza kutamka.
Amina.
Haleluya. Kwa nini? Nilitoa kwa ajili ya Bwana.
Amina.
Mambo yakaanza.
Amina.
Sasa unapokuwa unasema mtumishi Emmanuel, mtumishi Ima, wengine wanasema niombee niwe kama wewe mtumishi Ima, niwekee mikono na naomba na mimi. Ujue mtumishi Ima alitoa sadaka. Haleluya. Ujue mtumishi Ima alitoa katika maisha aliyoishi, kuna sehemu alilipa gharama. Bwana asifiwe. Na gharama ambazo pia alitoa yale yote aliyonayo akayapeleka kwa Bwana. Mungu akaconvert. Bwana asifiwe. Kutoka kwenye sadaka kuja kwenye maarifa, kuja kwenye uwezo, kuja kwenye ufahamu, kwenye elimu, kwenye upako na mambo mengine.
Amina.
Unataka kupokea hayo? Uwe mwaminifu kwenye sadaka. Haleluya, haleluya.
Amina.
Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Mwambie mwenzako uwe mwaminifu kwenye sadaka. Itii sauti ya Mungu inayosema nawe ndani mwako.
Amina. Amina.
Sulemani aliyapokea mema ya Mungu kwa sababu ya sadaka. Sulemani huyu huyu, angalia Wafalme wa Kwanza 3:3. Sulemani huyu huyu, Wafalme wa Kwanza 3. Tunafahamu kwamba ndiyo alikuwa tajiri kuliko wanadamu wote.
Kwa sababu hakukuwa na mfalme tajiri kama Sulemani, na imeandikwa kwamba hata kuja kutokea.
Mm.
Na hakuna, kwa sababu leo matajiri wa dunia tunawaona kusema wafalme wa dunia wenye nguvu, si ndio?
Mm.
Sijaona leo kwamba kuna ikulu ukiingia utaanza kukaribishwa na mawe ya dhahabu chini na fedha na vitu kama hivyo.
Dhahabu. Mm.
Sijui kama leo tuna utajiri huu wa Sulemani, ambapo Sulemani ukienda katika ikulu ya nyumba yake kila unachokanyaga ni goldi, ni fedha.
Amen.
Unakanyaga mawe ya thamani chini, ameyafanya kuwa sakafu. Wewe leo ukilipata moja unasema ninamshukuru Mungu kwa ajili ya muujiza, mwenzio ameweka chini kama nini, ndio unakanyaga unaingia tiles.
Mm. Mm. Tiles.
Sasa haleluya, haleluya. Ni ukweli kwamba huyu mtu ni tajiri na hata kuja kutokea tajiri kama huyu.
Mm.
Halo? Lakini ngoja nikuonyeshe siri ya utajiri wake ilipotokea. Alifanya kitu kwa ajili ya Bwana. Umeweza kwa alifanya kitu. Wafalme wa kwanza 3 mstari wa 4. Basi mfalme akaenda Gibeoni ili atoe dhabihu huko, kwa kuwa ndipo mahali pa juu palipo pakuu.
Mm.
Sulemani akatoa sadaka 1000 za kuteketezwa juu ya madhabahu ile. Sema akatoa sadaka 1000. Alikuwa ni mfalme, alikuwa na uwezo kama mfalme, lakini kiasi cha sadaka kilichokitoa kwa Mungu kilikuwa kina uzito mkubwa hata kuliko uwezo wake, japo alikuwa ni mfalme.
Mm. Mm. Mm.
Naelewa? Usiseme kwamba aliweza kutoa sadaka nyingi kwa sababu alikuwa ni mfalme. Mungu anapopima uzito sadaka yako, hapimi kwa wingi wa magunia, anapima kwa asilimia.
Amina.
Kwamba magunia 100 uliyotoa ni asilimia ngapi na magunia uliyoweka store.
Amina.
Bwana asifiwe. Ndivyo anavyopima Mungu.
Amina.
Unaweza ukatoa magunia 1000 tukasema jamani, sadaka hii ni ajabu.
Mm.
Lakini Mungu akipima asilimia na magunia yaliyo katika mifuko yako ni asilimia 0.001.
Oh.
Hello?
Mm.
Bado sadaka hiyo kwa Mungu inaitwa neema. Bwana akusaidie katika jina la Yesu.
Amina.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Sadaka za Sulemani zikawa 1000. Haikuwa sadaka ndogo katika madhabahu ile. Na huko Gibeoni Bwana akamtokea. Sema Bwana akamtokea Sulemani
Bwana akamtokea Sulemani katika ndoto ya usiku,
katika ndoto ya usiku, akamwambia, omba utakalo nikupe.
omba utakalo nikupe.
Ikitokea nafasi wako ungesemaje? Ungeomba nini?
Mali.
Ungeomba nini? Ungeomba nini? Ungeomba nini? Ungeomba nini? Haleluya. Unaonaje nafasi kama hizi katika maisha?
Mm.
Bwana amekutokea pale. Omba utakalo nikupe. Omba. Nilikufundisheni juzi kuwa na hoja.
Noa baba, Noa baba. Baba Noa baba.
Kuwa na hoja. Haleluya. Wanaokumbuka somo la kujenga hoja. Wanakumbuka? Nyosha kidole. Haleluya.
Amen.
Ndio. Nilifundisha kwamba unatakiwa uwe na hoja. Yaani tembea na hoja zio moyoni mwako.
Amina.
Bwana asifiwe.
Mm.
Unataka nini? Isiishie tu mimi na mimi, lazima iwe ndani, iwe uiandike. Iandike kwenye daftari, iandike kwenye kibao cha moyo.
Mm.
Unapolala iko, unapoamka iko. Mungu anapotaka ashuke akuhudumie yeye kama yeye, anaisoma ile hoja alafu anafanya.
Mm.
Lakini kama hujajenga hoja ndani, Mungu hafanyi hivyo.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amina.
Utakuza leo nikupe nini?
Kizunguzungu.
Nipe. Haiko.
Amina.
Mwambie wenzako weka hoja.
Weka hoja.
Weka hoja.
Weka hoja.
Weka hoja. Mungu akawaambia nikumbusheni, niiteni, nikumbusheni.
Weka hoja.
Njooni tusemezane, asema Bwana, niwapeni haja zenu.
Mm.
Akasema peleka, leteni kwangu hoja zenye nguvu.
Zenye nguvu. Amina.
Hoja zenye nguvu. Bwana asifiwe. Unaponijia usinijie tu kwa sababu unaweza kuja. Usije kuomba kwa sababu unaweza kuongea. Anasema niletee hoja zenye nguvu, nipime nione kweli ninastahili kuomba jambo hili.
Mm.
Kama unapoenda wakuu wa nchi, watu wenye fedha, wamiliki wa uchumi, unapeleka mchakato. Mungu anataka mchakato.
Amina.
Halo, kama upeleki mchakato ambao Mungu anaweza kusema kweli hii inastahili, upate kitu. Wengi tumekuwa tukiomba simple simple tu, tunafikiri kuomba ni kama unavyoongea na rafiki tu.
Mm. Mm.
Ndio, Mungu kwetu ni rafiki, lakini katika eneo hilo anataka upeleke hoja zenye nguvu.
Hoja. Mm.
Haleluya, haleluya.
Mm.
Unaweza kupeleka hoja zenye nguvu.
Peleka hoja zenye nguvu.
Peleka hoja zenye nguvu.
Peleka hoja zenye nguvu.
Sulemani, unajua aliomba nini?
Mm.
Wao wengi hapa wamesema mane mane, mwingine akasema pesa, mwingine akasema fedha, mwingine akasema mali. Yote inatokea sehemu moja tu.
Mm.
Lakini ngoja uone alichoomba Sulemani.
Mm.
Sulemani Akasema, umemfanyia mtumwa wako Daudi baba yangu fadhili kuu, kadiri alivyoenenda mbele zako katika kweli na katika haki na katika unyofu wa moyo pamoja nawe. Nawe umemwekea na fadhili hii kubwa, maana umempa mwana wa kuketi pake kama ilivyo leo.
Mm.
Kitini pake.
Amina.
Unaona huyu mtu mwenye akili, yeye ndiyo alikuwa mwana wa mfalme na yeye ndiyo alikuwa kuketi pale, lakini bado anambia Mungu, umemfanyia baba yangu fadhili, umefanya jambo jema, umeniweka mimi kwa ajili ya Daudi mtumishi wako, mmempa mwana wa kuketi kwenye kiti chake.
Eh. Mm. Mm.
Yaani, na hilo pia analitolea shukrani.
Amina.
Kuna siri kwenye kutoa shukrani, wapendwa.
Mm.
Na sasa e Bwana Mungu wangu, umenitawaza niwe mfalme mimi mtumwa wako badala ya Daudi baba yangu, nami ni mtoto mdogo tu, sijui jinsi nipasavyo kuingia wala kutoka. Na mtumwa wako yu katikati ya watu uliowachagua, watu wengi wasioweza kuhesabiwa wala kufahamia idadi yao, kwa kuwa ni wengi. Kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, ni wahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya, maana ni nani awezaye kuwahukumu watu hawa walio wengi? Sidhani kama ni viongozi wengi wanaweza kuomba kama alivyoomba Suleiman. Hello? Kusema kwamba hebu nisaidie nitende mema kwa ajili ya hawa watu.
Wapi?
Haleluya, haleluya. Viongozi waliofanya hivyo leo wanakumbukwa sana katika jamii.
Mm.
Wanakumbukwa sana. Hebu tuwe na viongozi wengi ambao tunaweza kuwakumbuka, sio viongozi wachache.
Amina.
Hata wewe unaweza kuwa kiongozi. Haleluya, haleluya.
Amina.
Mungu akasema kwa sababu umeomba jambo jema hili. Mstari wa 11, Mungu akamwambia, kwa kuwa umeomba neno hili, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, wala hukujitakia utajiri kwa nafsi yako, wala hukutaka roho za adui zako,
Ehe. Mm.
bali umejitakia akili za kujua hukumu, basi tazama, nimefanya kama ulivyosema.
Mm.
Tazama, nimekupa moyo wa hekima na wa akili, hata kabla yako hapata kuwa na mtu kama wewe, wala baada yako hatainuka mtu kama wewe.
Mm. No.
Na mambo yale usiyoyaomba nimekupa mali na fahari, hata hapata kuwa na mtu katika wafalme kama wewe siku zote za maisha yako.
Da.
Haleluya. Nimekupa mali, nimekupa utajiri wa namna ambayo hatainuka mtu kama wewe tena.
Mm.
Mungu anatamani fursa hiyo.
Mm.
Haleluya, haleluya. Haleluya. Unajua imeanzia wapi? Mimi zako unajua imeanzia wapi?
Sadaka maelfu.
Sadaka. Haleluya.
Mm.
Alitoa nini?
Maelfu.
Mungu akamtokea, sema utafanya mkubwa.
Mm.
Hata leo unaweza kutoa sadaka. Haleluya, haleluya.
Amin.
Na Mungu akafanya kitu kwenye maisha yako. Haleluya. Bwana akuimarishe katika jina la Yesu. Bwana akusimamishe katika jina la Yesu. Ngoja nikwambie siri moja ya ajabu katika utoaji. Mungu haangalii vile ulivyo hasa.
Mm.
Mungu katika kanuni za kiroho, kanuni ambayo hii ni kwa wote. Sadaka. Sadaka yeyote anaweza kubarikiwa hata kama ni mataifa. Unajua?
Mm.
Hata kama mtu hajaokoka hamjui Mungu, akiwa ni mtoaji wa sadaka, Mungu anambariki. Hivyo ndivyo ilivyo.
Ndiyo.
Angalia katika Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 10 mstari wa 4, maandiko yanasema hivi.
Mm.
Akamtazama sana akaogopa. Nianze kusema mstari wa kwanza. Palikuwa na mtu wa Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima.
Mm.
Akaona katika maono ya waziwazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia Kornelio.
Mm.
Akamtazama sana akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Haleluya. Mwambie wenzako, sala zako na sadaka zako. Haleluya. Sala zako na sadaka zako zimefika mbinguni. Sala zako na sadaka zako zimekuwa ukumbusho mbele za Bwana. Sasa basi, peleka watu Yafa, ukamwite Simoni aitwaye Petro. Yeye ni mgeni wa mtu mmoja jina lake Simoni, mtengenezaji wa ngozi, ambaye nyumba yake iko pwani. Atakuagiza ya kupasayo kutenda. Na yule malaika wa Bwana aliyesema naye akiisha kuondoka, Kornelio akawaita watu wawili katika watumishi wake wa nyumbani na askari mmoja mtu mtaua katika wale waliomhudumia daima.
Mm.
Halo, Kornelio alikuwa ni mtu ambaye hamjui Mungu. Kornelio hakuwa ameokoka, lakini ni mtu aliyependa mema.
Mm.
Hakuwa anakwenda kanisani na kusema Bwana Yesu asifiwe.
Jina la Bwana litukuzwe. Lakini alikuwa ni mtu anayesaidia watu.
Mm.
Hello?
Amen.
Hello? Kwa tabia yake ya kusaidia watu na kutenda mema na kusali na kuweza kusali kama ni hivi, kama ni hivi, kama ni hivi, malaika wa Bwana Mungu akaona.
Mm. Mm.
Mungu akawa akimbariki kwa mali nyingi ili azidi kuwa msaada kwa watu.
Mm.
Mungu akaona Kornelio hana shida ya pesa, lakini kuna shida moja Kornelio itampata. Kwa sababu Mungu aliona uaminifu wa Kornelio, akamtuma malaika, nenda akamweleze Kornelio habari zangu ili aje kwangu, ili atakapoondoka duniani aje huku.
Mm. Mm. Mm.
Bwana asifiwe. Malaika akamwambia Kornelio, sala zako na sadaka zako zimefika mbinguni, zimefika.
Mm. Mm. Amina. Mm.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Nikwambie siri, mimi naamini hapa wengi sala zenu zimefika mbinguni kuliko hata Kornelio.
Amina. Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Kornelio alikuwa mataifa.
Eh.
Kornelio alikuwa anamjua Mungu.
Amina.
Sidhani kama naomba kama anavyoomba binti Sayuni aliyoko hapa. Haleluya.
Hallelujah. Amen.
Sidhani kama alikuwa naomba kama anavyoomba kina Stefano aliyoko hapa leo.
Amina.
Sidhani. Lakini aliambatanisha sala zake na sadaka.
Amina.
Sema sala na sadaka.
Amina. Sana sana.
Mara ilimgharimu Mungu kumtuma malaika mbinguni ashuke duniani kwa ajili ya mtu mmoja tu, mtu mmoja Kornelio, kumwambia Kornelio, sala zako na sadaka zako zimekuwa ukumbusho.
Mm.
Sasa hatutaki tukuache hivi hivi ufe katika utajiri wako, katika dhambi zako. Hebu nenda kwa mtu mmoja, mtu wa Mungu, akueleze maneno ya Mungu upate kumjua Mungu wewe, ili ukifa uje huku.
Amina.
Hatutamani kukuona ukienda kwenye moto.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Fedha nyingine zinakujia katika maisha kwa sababu ya vile unavyosimama katika uaminifu katika sadaka.
Amina. Amina.
Bwana kuimarisha katika jina la Yesu.
Amina.
Malaika Bwana wakutembelee na kukuhudumia katika jina la Bwana wa majeshi.
Amina. Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina.
Bwana akufanye kuwa kama Kornelio na kuzidi katika jina la Yesu, katika moyo wa utoaji, katika mafanikio, katika baraka, katika ulinzi, katika jina la Yesu.
Amen. Amina. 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 Amen.
Hebu angalia sadaka. Sadaka ni mlango wa kuleta baraka. Wengi wamekuwa wakifahamu hili, na hivyo ndivyo ilivyo. Halo, ni mlango wa kuleta baraka. Angalia Mambo ya Kwanza ya Nyakati, Mambo ya Nyakati wa Kwanza 16 16, nisome mstari wa pili. Maandiko yanasema, na Daudi alipokwisha kuitoa sadaka ya kuteketezwa na sadaka za amani, akawabariki watu kwa jina la Bwana.
Mm.
Haleluya. Na Daudi alipokwisha kutoa sadaka za kuteketezwa, sadaka, ndipo akawabariki watu kwa jina la nani? Baraka zinawajia watu baada ya kutoa nini? Sadaka. Bwana akusaidie katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya. Hiyo ndio siri, mwenzako, hiyo ndio siri. Wafilipi 4 mstari wa 18. Wafilipi 4 mstari wa 18. Hiyo ndiyo siri. Kuzichomoa baraka zilizoko kwenye neno la Mungu inataka ufahamu, inataka elimu, inataka hekima. Maandiko yanasema hivi, lakini Wafilipi 4:18, lakini ninavyo vitu vyote na kuzidi tena, nimejaa tele, nimepokea kwa mkono Epafrodito vitu vile vilivyotoka kwenu, harufu ya manukato, sadaka yenye kibali impendezayo Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu.
Mm.
Haleluya. Paulo mtumishi wa Mungu anasema katika kazi hii ya kuhudumia makanisa nimepokea vitu tele kutoka kwa watumishi wa Mungu, kutoka kwa watu wa Mungu. Ninavyo vitu tele. Na kwa ajili hiyo Mungu atawajaza watu hao kwa kadiri ya utajiri wake Mungu.
Mm.
Mungu anawajaza watu wake kwa kadiri ya utajiri wake baada ya watu wale kutoa.
Amina.
Haleluya. Mwambie zako hiyo ni nguvu ya sadaka. Mwambie hiyo ni nguvu ya sadaka. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Ndugu, sadaka inaweza kukupatanisha na Mungu. Ngoja nikwambie kitu. Mimi nimekuwa nikitoa. Halo. Tangu nikiwa niko shule ya msingi ninatoa zaka. Mwanafunzi natoa zaka.
Ninachokipata ninatoa. Nimeenda hivyo hivyo hivyo. Somo la zaka na sadaka nilijifunza sana, nikawa najitahidi sana kwa uaminifu. Lakini nataka nikwambie siri moja. Kila siku nilikuwa nazidi kukua katika utumishi huu, nimekuwa nikijifunza mambo mapya kwenye sadaka. Bwana asifiwe. Juzi juzi nilikuwa Tanga, tulitoa sadaka mbele za Bwana. Haja mtumishi mmoja Mungu akanena maneno pale, wengine hawakuona, lakini mimi niliona nguvu za Mungu. Unajua nguvu za Roho Mtakatifu tunazielewa, si ndio?
Mm.
Niliona nguvu za Roho Mtakatifu zikitembea, yani kwenye sakafu, ile sakafu.
Mm.
Nikasema nimepokea kitu hapa. Haleluya. Niliona nguvu zinatembea kwenye sakafu. Sema asante Yesu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Na baada ya hapo yalifanyika mambo makubwa.
Sana.
Bwana asifiwe. Nikasema oh, yani sadaka ni nini? Nikakaa wakati fulani nikamwambia Mungu, hebu nieleze siri hii ya sadaka. Akaniambia unahitaji kujua zaidi kuhusu sadaka. Bwana asifiwe. Haleluya. Ninakwambia kitu ambacho nimekaa na Mungu.
Mm.
Bwana asifiwe. Nikajifunza. Akasema kuna siri, ukitaka ujipatanishe na Mungu ni katika sadaka.
Mm.
Kwa sababu Mungu anakupa na Mungu anataka angalie una sehemu gani katika moyo wako. Na nataka nikwambie nafasi kubwa ambayo Mungu anaweza kupima wewe umeweka yeye ana sehemu gani kwako, ni unawezaje kutoa kilicho chako kwa ajili yake.
Mm. Mm. Mm.
Hivyo ndio hicho tu. Hicho ndio kipimo kikubwa.
Amina. Mm.
Unawezaje kutoa chako ukampa? Akiona uweze, najua nafasi yake kwako ni ndogo, na yeye anataka siku zote nafasi yake kwako iwe kubwa.
Mm. Mm.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya. Hiyo ni siri ya sadaka. Sadaka inakupatanisha na Mungu. Daudi mauti ilimwepuka kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya nini?
Sadaka.
Kwa sababu ya utajiri wake.
Hapana.
Kwa sababu aliomba sana. Haleluya. Haleluya. Mwambie wenzako sadaka. Sadaka. Angalia Nyakati wa kwanza 21 mstari ule wa 23, utaona habari hizo. Nyakati wa kwanza 21 mstari wa 23. Nataka nikueleza kitu kidogo uone. Arauna akamwambia Daudi, ujitwalie na bwana wangu mfalme, na afanye yaliyo mema machoni pake.
Mm.
Tazama ng'ombe kwa sadaka ya kuteketezwa na vyombo vya kupuria kwa kuni na ngano kwa sadaka ya unga, nazitoa zote nazitoa. Mfalme akamwambia Daudi, mfalme Daudi akamwambia Arauna, la sivyo, lakini kweli nitazinunua kwa thamani yake kamili, kwani sitamtolea Bwana sitamtolea Bwana kilicho chako, wala kutoa sadaka ya kuteketezwa isiyo na gharama.
Mm.
Haleluya. Nimesoma huu mstari, tunaangalia kwa namna nyingine. Bwana asifiwe.
Mm.
Unajua nini? Wakati Daudi anatembea, malaika akamwambia Daudi, tengeneza madhabahu, weka sadaka ili nikuachilie hapa, la sivyo nachinja Israeli wote.
Mm.
Daudi anatembea, anatafuta mahali ajenge madhabahu. Halo?
Mm.
Wakati anaenda kwa Arauna, Arauna alikuwa na kiwanja kikubwa na ana mali pale.
Mm.
Arauna alimuona yule malaika mwenye upanga, unajua? Kwa hivyo hii tetemeko, natoa vyote, natoa ni kwa sababu aliona kuna giant, kuna malaika ameshika upanga.
Mm. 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 Mm.
Akaona hapa nikiuliza fedha naweza nikafanya nini?
Nikauawa.
Haleluya.
Mm.
Usitoe tu kwa sababu umeona upanga wa Mungu umekujilia. Mungu anaangalia moyo wako, unahesabu vipi mbele za Bwana.
Mm. Amina.
Haleluya.
Amina.
Daudi akasema hapana, Arauna, sitaki yote hayo unayatoa. Siwezi kumtolea Mungu kitu kisicho na thamani.
Mm.
Akasema na tena sitamtolea mimi Mungu kitu kisicho na gharama. Ndio zako sadaka ina gharama. Haleluya. Kitu wengi wanapenda kutoa sadaka, pesa ambayo bahati mbaya akiangusha njiani hawezi kuinama kuiokota.
Mm.
Halo? Unaelewa? Yaani akiwa anatembea akawa ameiangusha, hawezi akainama akaokota sadaka. Asichukue tu, chukua. Yeye ndio anapeleka sadaka. Mungu, Daudi anasema siwezi kumtolea Bwana kitu kisicho na gharama.
Mm.
Unasema kwa nini Daudi alibarikiwa sana? Kwa nini Mungu anasema Daudi Daudi mpaka leo? Kwa sababu Daudi alijua siri ya sadaka.
Mm.
Bwana kusaidia katika jina la Yesu. Unasema kwa nini Mungu anasema hata nchi itende dhambi akiwepo Ayubu hata kufa nitaua watu wote? Ayubu alikuwa mkweli sadaka. Soma maandiko.
Amina. Amina.
Tangu mwanzo Ayubu hakuna mtu anatoa kama Ayubu.
Hiyo ni siri. Bwana akufungue katika jina la Yesu.
Atuweke kwa watoto wake.
Bwana akufungue katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana akufungue katika jina la Yesu. Nakwambia sadaka, Mungu hana njaa. Huu utaratibu ameuweka ili akuhudumie wewe. Aone ni jinsi gani una nafasi wewe unaweza kusimama kumjali Bwana Mungu wako, ili na yeye ajitokeze kwako namna gani.
Amina. Amina.
Maana kanuni ya Mungu nifanye nifanye, sio Mungu afanye unaangalia.
Mm.
Mungu anasema unataka nifanye, fanya nifanye. Hiyo ndio kanuni ya Mungu. Na wengi leo wako pale walipo kwa sababu hawajafanya, wanasubiri Mungu afanye na wao wafanye.
Amina.
Mungu akinibariki nitajenga kanisa.
Mm. Mm.
Mungu hatakubariki hata siku moja. Subiri. Hello? Nakwambia. Hizi hela nilizonazo sasa hivi ni 30,000 tu. Nikisema eti hii nitoe sadaka, nitoe zaka na nitakufa njaa. Lakini Mungu ukinipa pesa mimi nikapata milioni kadhaa, yaani ndipo utakaponielewa. Mungu anakuelewa kabla hata hajakupa hizo pesa. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Wacha kumdanganya Mungu hivyo. Haleluya, haleluya. Mungu anakuelewa na ndio maana hajakupa, kwa sababu akikupa utafanya mabaya kuliko hizo 30,000 ulizonazo.
Umekosea. Mm.
Mimi naujua moyo wa mwanadamu. Si unakumbuka nilikwambia?
Amina. Ah.
Mimi naujua moyo wa nani?
Wa mwanadamu.
Alisema Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sivyo, mwambie mwenzako sivyo.
Ndio.
Ile ulio nayo, ile ulio nayo itoe.
Ulionayo.
Mungu hapimi wingi wa pesa, anapima percent, asilimia. Halo, mjane alitoa senti 2 tu.
Mm.
Hazikuwa na uzito kwenda kujenga kanisa, lakini Yesu akasema hii ni sadaka kubwa kuliko sadaka zote.
Mm. Amina.
Bwana asifiwe. Hapa hatuendi katika mtindo wa kuangalia kwa akili, tunaenda katika imani na katika roho.
Mm.
Haleluya, haleluya. Mwambie mwenzako usifanye mchezo na Mungu. Haleluya, haleluya. Daudi akasema siwezi kutoa kilema, sema kilema. Mwambie mwenzako sadaka inaleta mpenyo. Nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo Mungu alifanya. Mwambie mwenzako sadaka inaleta mpenyo. Inaleta mpenyo. Unataka breakthrough? Lazima ujue siri ya sadaka.
Amina.
Haleluya, haleluya. Hebu angalia Wafalme. Wafalme wa kwanza 17. Mtumishi yeyote duniani leo wa Mungu ambaye amebarikiwa sana, mchungaji yeyote, fuatilia mwanzo hapa, lazima sadaka. Yeyote ambaye anatembea katika nguvu za Mungu, fuatilia. Bila msingi wa sadaka kuwepo, hakuna huduma kubwa.
Mm.
Hivyo ndivyo ilivyo, hakuna huduma kubwa. Wafalme wa kwanza 17 mstari wa 7. Mstari wa 7. Uone huyu mtu ambaye labda huenda naye alikuwa anasema kama wengi kwamba mimi ningepata vingi ningefanya mema mengi sana, lakini kwa sababu tu Mungu hajaniwekea mkono, amenipa vichache, ndio maana naishi hivi. Lakini neno la Mungu sijui lilisema nini juu yake. 17 Wafalme wa kwanza kuanzia mstari wa 7. Nianze mstari wa 7. Ikawa baada ya siku nyingi, baada ya siku kupita, kile kijito kikakauka, kwa sababu mvua ikunyesha katika nchi. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka. Likamjia nani? Eliya Mtishbi.
Elia.
Haleluya. Huyu alikuwa nabii wa Mungu, amekaa kwenye kijito kikakauka. Neno la Bwana likamjia Eliya kumwambia ondoka. Bwana asifiwe.
Mm.
Kusema ondoka, uende Sarepta, mji ulio wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Nataka nikufunulie siri ambayo huielewi mtu wa Mungu.
Amina. Mm.
Mungu akisema amesema. Nimekuwa nikikwambia mara nyingi hapa, sauti ya Mungu ni ile ya basi.
Amina. Ya kwanza.
Utazunguka mzunguko miaka 40, lakini alisema tu tunakwenda.
Kanani.
Mara nyingi Mungu alisema nami mambo nikayaandika na kwenye vitabu. Katika kuishi nikakutana na mizunguko mingi na mizunguko mingi, nikataka kwenda huku, nikataka kwenda huku, nikazunguka. Baada ya kuzunguka nikagundua sauti ya Mungu ilikuwa ni ile ya
Ya kwanza.
aliyesema fanya hivi. Utazunguka wewe, ukishachoka ndio utaelewa kwamba Mungu anataka uende. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hiyo ndio sauti ya Mungu.
Amen. Amina.
Hivi vingine ni pressure tu. Pressure zitainuka katika maisha yako. Sauti ya Mungu inaongea nayo sasa hivi, inasema hivi, umtolee Mungu sadaka na sio sadaka kilema. Bwana asifiwe. Ndivyo ilivyoandikwa tangu nyakati za Biblia.
Mm.
Kwa hivyo Mungu akishasema inaitwa amri. Elimu ya Mungu ni theocracy, sio democracy. Bwana asifiwe.
Mm.
Hii ni amri, ni agizo, ni hukumu yake, ni sheria inapatikana hapo. Unanielewa? Kila neno la Mungu linapotoka linakuwa ni amri, ni sheria.
Sema sheria. Haleluya. Ndio maana nakwambia hivi, Mungu akikwambia neno lolote kwamba nitakubariki, nitakupa hiki, iandike. Kama ungeweza tungeliongeza kwenye kitabu cha Ufunuo. Kwa sababu nalo ni neno la Mungu na ni sheria. Amesema nitakubariki, ling'ang'anie, mwambie Mungu hili ni neno lako, hii ni sheria, ni lazima itakuwa. Bwana asifiwe. Ukiang'ania hivyo itakuwa, lakini Mungu amesema nawe unasema alisema. Siku za kwenda alisema, nakwambia alisema. Na unaweza usione.
Mm.
Simama katika jina la Yesu.
Kabisa.
Simama katika jina la Yesu. Mungu ameshaeleza juu akasema waaminini manabii wake mtafanikiwa, waaminini Mungu mtafanikiwa nini? Mtathibitika. Bwana asifiwe. Mtapata kibali. Haleluya. Eliya alikuwa ni nabii wa Mungu, nabii mkubwa katika Israeli.
Mm.
Wakati anakwenda kwa huyu mama, alichokuwa anakwenda kusema ilikuwa ni Mungu anasema. Bwana asifiwe. Ailekea mama ni kusikiliza anasema ni mtumishi wa Mungu. Wala Mungu hakutangulia kusema na yule mama, unajua. Na alipokea ujumbe katika wakati mgumu. Hakuwa na kitu. Wanangu. Haleluya. Nakwambia ukweli. Leo twajua kula sana.
Mm.
Tunachambua vyakula, tunatoa hivyo vizuri, utumbo una mavi, sijui nini. Nakwambia ni kwa sababu tuna chakula.
Eh.
Na shukuriwe Mungu kwa hiki chakula tulicho nacho.
Amina.
Lakini Mungu atakapoipiga nchi, chakula kikosekana, utatafuta mavi.
Eh. Eh.
Soma kwenye Biblia.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Soma, soma. Watu walitafuta mijusi wakamaliza. Njiwa wakapotea. Halo? Watu wakatafuta punda wakala vichwa vikaisha. Watu walikula, hakuna mnyama wa kufugwa wakati huo wewe. Kila kitu kiliondoka. Halo? Wakaanza kununua mavi ya njiwa sokoni. Wale watu wametafuta mavi. Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Wewe leo unasema kuna njaa. Sidhani kama umepitia njaa hiyo. Halo? Alafu katika njaa kama hiyo anakujia mtumishi wa Mungu Elia. Anatokea hapo kavaa vazi lake la ngozi. Haleluya. Anapita. Mwanamke, niletee maji ya kunywa. Vipi? Unajua na gari moja imani kupeleka. Wengi hapa leo angetafuta mahali pa kujificha. Huyu mtumishi wa Mungu naye ana mambo kweli kweli. Eliya akatokea akamwambia, mama, niletee maji ya kunywa. Yule matoka kwa sababu ni mtumishi wa Mungu. Lakini jamani, hebu tu nimpelekee maji yenyewe hayatoshi. Wakaja naye anambia na kipande cha mkate. Oh. Sio nasubiria. Mwanamke hajajua nini kinafanyika pale. Anamwona tu Elia. Hajui kumbe kuna Mungu ni nani? Bwana asifiwe. Kipande cha mkate. Mwanamke akasema, ngoja nikwambie ukweli sasa. Uone. Haleluya, haleluya. Mwanamke akasema, ngoja nikwambie kitu ambacho bwana wangu ukijui. Bwana asifiwe. Alipokuwa akienda akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, kama aishivyo Bwana Mungu wako. Haleluya. Sina mkate ila konzi ya unga katika pipa.
Amina. Amina.
Pipa langu la chakula lina konzi.
Moja.
Konzi tunaijua konzi.
Eh.
Nabii wa Bwana, nina hiki tu kwenye pipa langu. Bwana asifiwe.
Amina.
Katika pipa. Aha. Na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tule tukafe.
Mbili. Mhm. Mhm. Tukafe.
Kwa sababu hiki ndio chakula cha mwisho.
Mm.
Huyu mama hakukata tamaa, nampongeza katika hilo.
Amina.
Hakukata tamaa maisha.
Mm.
Amina.
Mm.
Haleluya. Mmeweza kusikata tamaa.
Usikate tamaa.
Usikubali kufa vyepesi vyepesi.
Mm.
Tumia uwezo ulioko mpaka mwisho.
Amina.
Tumia mkono wa kuume na wa kushoto. Tumia kila uwezo unaoweza kujikomboa, usikubali uanguke kivyepesi vyepesi.
Amina.
Kuna watu wana roho zimewakamata. Sasa mimi nitafanya, nakwambia hivi. Huyu mama akasema, mtumishi wa Mungu, naenda kupika mimi na mwanangu tule, alafu baada ya hapo tutakufa tu, maana hamna chakula tena.
Mm. Mm. Mm.
Kwanza anasema mimi na mwanangu. Hii ndio sauti ya wengi.
Mm.
Mungu anasema nitatoa pesa eti ya kazi yake. Kwa mimi na wanangu wenyewe tuna njaa. Hii pesa inatoka Wapi? Mwambie wenzako mjane wa Sarepta.
Mjane Sarepta.
Kwanza ni mjane.
Eh.
Haleluya. Mungu anasema hizi pesa ya ujenzi. Ujenzi wa kanisa, si madhabahu. Sasa mimi mwenyewe nina njaa. Nakwambia shetani alivyo mbaya, amewakamata wengi hapo.
Mm.
Unajua kwa nini wengi maskini?
Mm.
Anawakamatia hapo.
Mm.
Anakwambia huna kitu, ulicho nacho kitunze, kitakusaidia kesho.
Mm. Mm.
Anakufundisha bajeti kama upo kwenye shule ya business.
Mm.
Halo?
Ah.
Unasema ah, kweli. Unafikiri mawazo yako kumbe shetani anafanya nini?
Anakuchezea.
Nataka nikwambie, Mungu ameweka kitu kimoja sisi yake.
Mm.
Waliokoka wana maisha ya aina, wanaishi mwili na nini?
Ndiyo. Na roho.
Kama maisha ya mwili hayatakusaidia kuishi, maisha ya roho yatakusaidia kuishi.
Mm.
Ni uwezo, ni extra power. Na hiyo extra power ambayo ipo inafanya kazi kupitia imani.
Amina. Ah. Amina. Amina.
Haitembei na milango mitano ya akili ya fahamu.
Amina. Amina.
Nakwambia ukimwita profesa atakwambia mwanamke itakiwa apike pale chakula na mwanae waende wakafe.
Ah.
Lakini ukisimama na mlango wa imani inakwambia ninaweza nikampa Bwana na nikaishi pia.
Amina.
Hapo ndipo tunapouchanganya ulimwengu. Wanasema watu hatujachanganyikiwa.
Majina.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Hiyo ndiyo maana ya imani. Unaweza kwa hiyo ndiyo maana ya imani.
Hiyo ndio maana ya imani.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Nabii wa Bwana akamwambia sivyo.
Mm.
Sema sivyo.
Sivyo.
Haleluya.
Amina.
Huo mkate wako na mwanao wote leta hapa. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Elia akamwambia usiogope. Usiogope mwanamke. Enenda ukafanya kama ulivyosema. Kama ulivyo upike na ule na mwanao.
Eh.
Kama ulivyosema. Hapo anatia lakini.
Eh.
Haleluya.
Amina.
Kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo, uniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao.
Eh. Eh. Amina.
Haleluya.
Eh.
Anasema sawa mwanamke, kapike mkate wako ule, lakini wa kwanza ule utakuwa wa kwangu, wa pili wa kwako na wa mwanao. Bado ni kitendawili.
Amina.
Ndivyo Mungu anatokea sehemu kama hizi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi nabii wa Bwana akatoa neno la nabii.
Amina.
Haleluya. Maana akaona huyu mwanamke imani yake imeshafanya nini? Anaenda kupika mkate, amefanya nini?
Amen.
Amenyong'onyea. Akasema, ngoja nikwambie, maana kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi.
Amina. Amen.
Basi akaenda akafanya kama alivyosema Elia, na yeye mwenyewe na Elia na nyumba yake wakala siku nyingi.
Amina.
Mama akamwambia, haitaisha chupa hiyo, haitaisha. Mama akapata imani, akaenda alipochukua ile kozi ya unga, na ile kozi akiweka bado ipo, akiweka bado ipo, akiweka bado ipo, mwisho unga huu.
Aisha. Amen.
Amina.
Yaani maneno yangu ni maandiko.
Amen.
Haleluya. Ndivyo ilivyokuwa.
Amina. Amina.
Akiinua chupa mafuta, haishi mafuta ile chupa, yanamiminika mpaka kipimo kile.
Mm. Amina. Amina.
Wakala na nyumba yake siku nyingi, na Elia naye yuko ndani anakula mle mle.
Amina. Amina. Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Naye mtumishi wa Bwana yuko humo.
Amina.
Hiyo ndio system. Ongeza kwa hiyo ndio system.
Hiyo ndio sisi.
Hiyo ndio system.
Amina.
Ukitaka ule usishibe, kula na Bwana.
Eh. Amen.
Bwana asifiwe. Na kula na Bwana usifikiri kula na Bwana Mungu atashuka pale apanguse miguu na mikono akae yale.
Amina.
Kula na Mungu ni kula na watumishi wa Mungu.
Amina.
Kula na Mungu ni kula na watoto wa Mungu.
Amina.
Unaona watoto wanapita njiani, wana njaa, hawana mavazi, wanatembea wanaenda mbele kama wanarudi nyuma. Wanaomba msaada, unasema unafunga kioo cha gari. Una senti ya kumsaidia, hujui kula na Mungu. Halo?
Amina.
Nakwambia ukitaka usipungukiwe, kula na nani?
Eh. Na Mungu.
Fanya kazi ya Mungu, peleka pesa yako kwenye kazi ya Mungu, saidia watu wenye msaada, utamuona Mungu.
Mm. Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Lakini ukisema mimi na watoto wangu wenyewe ni maskini, utakufa Na umaskini huo. Bwana akufungue katika jina la Yesu.
Amina.
Bwana akufungue katika jina la Yesu.
Amina.
Wakala siku nyingi.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Mwambie kuna siri kubwa katika sadaka.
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 Sijui niseme vipi unielewe, lakini wakati hautoshi nikueleza yote ambayo inaelewa kwa baada ya sadaka.
Amina. Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe. Sauti ya Mungu ni sauti uliyosikia sasa. Haleluya. Muamini Mungu. Mwambie wenzako muamini Mungu.
Mwamini Mungu.
Muamini Mungu.
Mwamini Mungu.
Ukimwamini Mungu mpendwa, utaona Mungu akijihusisha na mali, akijihusisha na fedha.
Amina. Amina.
Muamini Mungu. Sadaka inaweza kukuconnect na Mungu kila siku.
Amina.
Alifundisha hapa akasema alipata ufunuo. Kila siku ya kazi yake anatoa, anajiunganisha na Mungu siku ile. Katika siku ya Bwana, ile siku ya Jumapili anapotoa, anaunganisha na sadaka siku zake zote. Anasema akashangaa pesa zake alikuwa anapata kiasi kile kile cha hela, lakini hakiishi na anafanya mambo ya maana. Anashangaa inakuwaje? Amejiunganisha na ghala ya mbinguni.
Amina.
Haleluya. Jifunze kujiunganisha na Mungu kupitia sadaka.
Amina. Amina.
Sema Mungu anaangalia ni nani ambaye moyo wake umenielekea, umenikubali. Ni nani ambaye amejitoa kwa ajili yangu. Kujitoa ambapo Mungu anapima ni pamoja na mali alizonazo mtu. Mtu mmoja akamwambia Yesu, akamwambia nimeshika sheria yote. Yesu akasema umefanya vema.
Mm.
Na maandiko yanasema kwamba Yesu alifurahi moyoni kwa sababu ni kweli yule kijana ameshika sheria yote. Akamwambia jambo moja tu, toa vyote ulivyo navyo, wape hao, alafu nifuate.
Mm.
Uwaze na nini?
Mm.
Yule kijana alifanya nini? Alikimbia. Lakini nataka nikwambie, amini usiamini, angelitoa alivyo navyo na kupata Yesu, angelipata zaidi ya vile.
Mm.
Kwa sababu wale wote waliokuwa na Yesu hawakuwa watu wadogo katika maisha yao.
Amina. Mm. Amina. Amina.
Nitasema ndiyo, nitasema, nitasema ndiyo,